Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wananchi kuwa walinzi wa mbolea ya ruzuku iliyotolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha inatumika kwa malengo yaliyokusudiwa ya kuongeza uzalishaji wa mazao katika msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023. Ameongeza kuwa awali mbolea iliuzwa kwa zaidi ya shilingi 100,000, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia akaridhia kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 150 ili ikashushe bei ya mbolea na sasa mbolea inauzwa shilingi 70,000. Kadhalika, Mheshimiwa Majaliwa ametumia fursa hiyo kuelekeza hatua zilizofikia katika maendeleo ya uboreshaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe kuwa tayari njia ya kurukia ndege imekamilika kwa 100%, jengo la abiria ujenzi umefikia 96% na sasa zoezi la ufungaji taa linaendelea na litakapokamilika uwanja huo utatumika wakati wowote.
Nataka niwaambie, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ana maono ya mbali sana na dhamira yake ya dhati kabisa ya kuwafanya Watanzania kwenye miji mnayoishi kuwa ni miji endelevu na inayoweza kuvuta wengi zaidi. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili amesema kwamba anaendelea kuboresha maliasili zetu ili tukuze utalii. Mbeya, swala la utalii nataka liboreshwe zaidi. Hapo uwanja wa ndege nadhani wote mnajua, na wala mjui ambao mjui, tayari tumeshajenga njia pana kabisa. Uwanja wetu wa ndege umeongezwa urefu kuruhusu midege mikubwa kutoka ya nje ya nchi kuja kutua hapa hapa Mbeya, na tunajenga hiyo kwa lengo la kuvuta masoko ya nchi jirani, Kongo, Zambia, Malawi, walete mindege yao pia kupitia Tanzania, na huko Tanzania uwanja wa kutua ni Mbeya jiji. Mbeya oye! Lakini pia unaweza kujenga uwanja ndege zikaja mchana tu. Tumekamilisha zoezi la kuweka taa pembeni mwa uwanja ili ndege zitue wakati wa ukungu ambao unatusumbua sasa. Ziko ndege zinakuja zinarudi kwa sababu ya ukungu. Zile taa zikishawashwa hakuna ndege kurudi tena kwa sababu ukungu, barabara itakuwa inaonekana. Lakini tunataka pia ndege hizi zitue na usiku wa manane. Wana Mbeya, mtafanya biashara, mtaenda kokote duniani, mtarudi nyumbani hata saa 8 usiku utatua. Mbeya oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mnataka nini wana Mbeya? Ruti za usiku zimeanza, eh? Rudia tena Mheshimiwa Mkuu.
Ruti za usiku zimeshaanza na tunaendelea sasa.
Mbeya oye! Karibu mwezi tumeshaanza. Sasa nataka niwaambie kitu. Tumekamilisha lile jengo la abiria la kisasa. Bilioni 14.1 ziko pale. Leo hii nimepita pale. Tumeshafikia 96%. Tunawasihi sana wananchi. Mbolea hii duniani mwaka huu uzalishaji wake ni mdogo mno. Jitihada zilizofanywa na serikali yetu kupata mbolea angalau itutoshe Watanzania tuweze kuitumia kuzalisha mazao yetu, tumeipima na tumepata takwimu kutoka kwenu. Tumeanza kuona Watanzania wachache wasiokuwa na nia njema wanatorosha mbolea hii na kupeleka nchi jirani na kutuacha sisi wenyewe Watanzania tukiwa tuna mbolea ya kutosha. Hili ni lazima tulisimamie sote, tuhakikishe mbolea iliyopo nchini iwe ni kwa ajili ya matumizi ya sisi wenyewe, na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Tunahitaji kuzalisha chakula kingi ili kiweze kututosha kwa chakula. Kila ziada mfanye biashara, na mtafanikiwa tu kama mtatumia mbolea yote ambayo tumeinunua kuileta hapa. Lakini nyie wenyewe ni mashahidi, tulipokuwa tunatafuta mbolea, bei ya mbolea ilishafika shilingi 100,000 na mia moja na 110,000. Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu akaridhia kutoa ruzuku bilioni 150 ili ingizwe kwenye ununuzi wa mbolea, bei ya mbolea ishuke mpaka shilingi 70,000 iwawezeshe Watanzania kununua kwa shilingi hizo 70. Kwa hiyo tusikubali fedha yetu tuliolipia kodi ambayo Mheshimiwa Rais aliridhia ingie bilioni 150 iende kwenye nchi za jirani na watu ambao hawatakii mema nchi yetu. Kila mmoja awe mlinzi.
Nafurahi sana hatua zilizochukuliwa mkoani Songwe na naenda kesho kutwa kule. Tani 2199 zimekamatwa zikielekea nchi jirani huku na nchi jirani ya huku. Haikubaliki. Kwa Watanzania tuwe walinzi, hii ni pesa yetu, inatoroshwa na wachache, tusiridhie jambo hilo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Mbalizi mahitaji ya maji yalikuwa lita milioni 8. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, tumejenga mradi mkubwa wa Shongo Igale wenye thamani ya bilioni 3.3. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi umekamilika, leo watu wanapata maji. Kwa hiyo kazi kubwa ya mama wa Mbalizi ni kumpetipeti baba nyumbani kwa sababu maji yanapatikana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mahitaji ya maji lita milioni 8, Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 4.8 kwa ajili ya kujenga mradi wa Ilunga ili kuongeza uzalishaji kutoka lita milioni 8 mpaka lita milioni 12. Cheze ya Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan hapa Mbalizi ni kupunga mkono kwa sababu kazi kubwa imefanyika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye upande wa elimu, fedha za Mama Samia ambazo tunaita mfuko wa mama, pochi la mama, watu wa Mbalizi tumewatengea madarasa 10 yenye thamani ya milioni 200 ambayo yamekamilika na yote yanatumika na watoto wameanza kuingia darasani. Lakini katika halmashauri yote tulitenga madarasa 29 yenye thamani ya milioni 580 ambazo yote na yenyewe yamekamilika kwa 100%. Kwenye upande wa barabara, mji wa Mbalizi tulishatoa mwaka jana kilomita 1 ya lami ambayo imejengwa kwenda katika jengo la utawala wa halmashauri, na mwaka huu tutatenga fedha vivyo hivyo kuhakikisha yale maombi ya wananchi wa Mbalizi yanawekwa lami katika barabara za mtaa. Kwa hiyo hilo lipo katika mpango, na Mheshimiwa Diwani ni kuondoe wasiwasi, na tutafanya kazi vizuri na mbunge wao.
Watanzania wanaopinga maendeleo ya sisi hapa Watanzania.